Hata wanasikia baridi kwa kitanda.
Si lazima iwe ni watoto, si lazima hadi mafriends zao.
Simu ni ya nani?
Ningekuwa ni zangu, si ningedelete hizo messages surely. Umenijua, ni leo umenijua.
We kwangu we.
Please, no, no, please, please.
We. We. We.
Tafadhali. Si ya ukweli, si ya ukweli.
Magoti ongea ukweli kama unataka kusamehewa.
Si ya ukweli, please, please, please.
Hapana, ongea ukweli.
Kwa hivyo kama kuna mtu amekuja akipitia kwa mtoto wa huyu.
We nĩ watwara athuri, wathiĩ na athuri, ũtige maũndũ maku.
Na kama Wachira amejenga nyumba, hata wamama anaweza kuwa na wawili ama watatu.
Baba. Wazee nani alitafuta?
Wewe na unakuanga mlevi.
Wakwenda wakina bibi ya Wachira.
Wewe na unakuanga mlevi.
Mimi si baba ya Wachira. Nisimame hapo niende tukapange hiyo.
Uende ukaanguke kwa wenyewe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwani hamjasikizana na Wachira? Na vile mzee umeongea vizuri hawa watu wa South Africa wakiwa. Umetuambia vile umefanya maendeleo na pesa ya kijana wako. Kwani kuna shida gani mzee? Si kama ni kwenda kuona hiyo nyumba, watu waende vizuri waone nyumba. Na umefanya vizuri mzee sababu ya kujengea kijana wako. Na ukafanya siri kubwa sana, mimi sikuwa ninajua. Na umefanya vizuri sana. Sasa simuelewane na kijana, mjue ile siku mtaenda na mpaka hawa watu wa South Africa, ili hawa watu waende na ripoti zao, na wewe kijana wako aridhike, kuna nyumba ulimjengea.
Sasa ni kuelewana nani? Kwani kuna pahali hatujaelewana? Ni wapi umeambiwa hakuna kuelewana? Kila mtu si ako na ripoti.
Hawa hawajapata ripoti, watapata ripoti wakati wataona hiyo mjengo.
Na si niwapee ripoti.
Hakuna ripoti mzee.
Wacha atupee ripoti basi. Mzee wewe tupee ripoti basi.
Hakuna ripoti mzee umetoa. Wewe tupe ripoti tu pole pole. Huna uharakishwi, tupe ripoti pole pole.
Hebu kwanza huyu akwambie, si hata nilikuwa amekuwa amenifungia nyumba, nini mlango hapo.
Sasa unataka kuenda mbio ni utaenda tu, masaa iko.
Nilikuwa nataka. Hajakwambia
Masaa iko utaenda tu.
hiyo mambo ya kunifungia nyumba kama kuku.
Ulimfungia?
Nilikuwa nafunga Wachira sababu tuliongea na wewe na simu
Si nasikia? Sikia. Alikuwa amenifungia.
ili umkute, sababu akienda nitaenda kumtafuta kama jana na sikumpata.
Ha? Sasa kunifungia ni kwa nini alikuwa ananifungia?
Hajakula kitu.
Mimi hata njaa, mimi kwanza badala ya kupika, unaona? Kaa chini.
Undotai kindu hale ya nyumba riganĩrwo kĩ.
Kaa chini.
Sasa hii mabishano.
Mtu ambaye aletagi kitu kwa nyumba anapikiangwa nini?
Unakaa chini tu. Mimi hata huku hata kuna chakula, kuna nini?
Na sasa ukienda mzee na kama hujapikiwa,
Iko chai? We, mama Wachira huku kuna chai?
hakuna kitu imepikwa.
Hakuna kitu, hata hakuna pesa ya kununua.
Kwa nini hakuna chai na chakula?
Kukuja na maziwa.
We ingia huko jikoni we. Hata upikie wageni.
Hakuna kitu, hata sukari hakuna.
Hawa ni wageni wa South Africa, huwezi wapikia chai.
Hakuna sukari, hakuna maziwa.
Sasa hiyo ni mambo gani? Huyu si nakwambia kwa Wachira.
Na eh?
Mimi hata ninashidagwa yani, isipokuwa ni mimi nilichagulia yani huyu bibi. Mimi ningesema nilidanganywa na watu. Lakini mimi nilienda kuchagua
Na si ulimpenda?
Hebu akwambie kwanza Mama Siko alitoka wapi? Alitoka huku kwa nini?
Wewe ulijua vile alitoka?
Si huyu ndiye alimfukuza akamwambia yeye ni malaya.
Na wewe uliona hiyo?
Malaya. Na kibanda alikuwa amejenga wapi? Hapa nje kwa gate. Na alikuwa anauza vitu zake mzuri, alikuwa anapata pesa.
Angĩona kũmũrehe.
Na wewe ulimuuliza, alimfukuza kwa nini?
Yeye hakuwa anamsaidia. Alikuwa anamsaidia. Hata pesa zingine ni mimi nilikuwa natoa kwa mfuko.
Mzee, are you sure of what you are saying?
Mama Siko akufanya nini?
Alikuwa anakula chakula huku
Aende akanunue vitu zake za kuuza
kwa soko.
kwa soko. Si mimi hata mambo zingine mimi nashindagwa inakuwa namna gani?
Ũyũ ona no ethere nyina wa Cikũ athuri. Nĩgetha aheo mbeca one cia kũnyua njohi.
Huyu mama yako huyu.
Wewe Mama Shiko alikuwa mzuri kwako?
Mama Shiko alikuwa anafanya kazi huku, alikuwa ananipigia nguo zinakaa mzuri. Hii nyumba ilikuwa inaoshwa yote, na anaenda kuuza soko yake. Sasa yeye akamwambia atoke, ende, ati hataki malaya huku.
Nani alikuwa anaangalia kuku? Nani alikuwa anaangalia kuku Mama Shiko akiwa kwa soko?
Mimi ndio nilikuwa nakuzipea chakula.
Na nani anauza mayai?
Na alafu mayai, huyu ndiye anauzaga mayai. Na hata pesa sijuagi wanapelekaga wapi.
Na nani na unamuuliza
Hata nikimuuliza sijui chama sijui nini, mi nawachana naye.
Mnasikia watu wa South Africa, mtu mrefu vile anaongeaga.
Eh? Na hii chama hata huwezi jua inapatikanaga lini.
akienda chama.
Eh? Hata ikipatikana wewe hakuna kitu unaona ananunua.
Na jioni wewe unapikiwa chakula?
Mimi hata sikulangi, sikunywagi.
Na mbona hujakufa
Eh?
kama ukuli?
Mimi naendaga na shughuli zangu huko na
Nyua kwa joy, ũrĩa kwa joy.
Sasa nasikianga unatokanga huku 6.
tafutia yani.
6.
Sasa kwa nini nisitoke 6? Kama nitashinda hapa, shida akipiga kelele kelele na mimi nikipea kuku chakula hapa.
Lakini mamu na wewe ukimpigia kelele ataweza aje kukaa hapa?
How comes? Eh?
Mũndũ wa njohi wa kuma rũcinĩ mwaka ũgathira-rĩ, mwaka mzima inaisha mtu akiwa kwa pombe, kwa
How comes someone come me like me?
Toko aragithii anaenda kutafuta amani juu tena huku maadhi
chang'aa.
Oh no.
umekuwa mkali sana.
Hata kama anatafuta amani na hakuna mtu mwingine anapikia, anapikaga chakula zinaozea pale,
Listen, you people of South Africa, listen, this
Unapika anakataa kukula.
anakataa kukula
mother of Wachira is not preparing food for me here, even a drink.
Na unakulanga wapi?
Some people outside give me some food.
kwa pombe.
Yeah.
Na nani anakupea pombe?
I get money in my process.
Unabeba kuku mbili unaenda unauza.
Hiyo ni mimi nafugaga na huku ni kwangu yani. Sasa hii mambo ya kuku imekuja imetoka wapi tena? Imetoka wapi?
Ndizo anauzaga na mayai, anaenda
Juu unasikia
Hizo kuku ni zangu.
anapeleka kwa pombe
unaonekana asubuhi umebeba kuku.
na mayai kwa karatasi.
All those property is mine. Yeah. Don't ask me about that thing.
Did you build a house for Wachira?
You Wachira, do you know the Shamba of Kiambu?
Yes. Yes, I know.
Go and look your house there. I built there. Yeah.
Najua tutaenda lakini mzee, unaona hata vile mwili imeharibika.
Go and see them. Don't mind about my body. Don't mind. Don't mind.
Chakula inapikwa ukule.
Mtu akulagi,
Don't mind. I'm okay. I'm okay.
he doesn't eat.
How can I eat if you are not preparing my food? Where is the food now?
There is food there for yesterday.
Where is food? Hmm? Where is food?
Sasa hii maisha tutaishi mpaka lini? Maisha ya kugombana, mko na wajukuu.
Yeah.
Sasa wakikuja hapa wanaona ni vita ni vita. Huyu mtoto tunamleaje?
Si ni huyu baba yako.
Babangu ameniambia ulinifukuzia bibi.
Mimi Wachira, Wachira, huyu ni mama yako, hii mambo yote.
Mimi niliamua kukuamini ukafuku.
Na nikajaribu kuambia mama Shiko, mimi nikasimama na yeye hivi kwa hivi. Yeah? Nikamwambia mama Shiko jikaze, huku ni kwa, lakini mama yako akasema huyu ni malaya, eh? Aende. Na akamfukuza kaenda. Sasa hii mambo ya nyumba hii mi hata nashindwa hata
Ni mambo gani unapitia kwa hii nyumba?
mimi hata nashindwa nini mbaya. Hebu muulize hii mambo hii.
Wewe ndio unapitia, sema.
Angalia hata kitanda anatawanyisha. Mimi kwa sababu mimi nikae pande yangu na yeye pande yake.
Niĩ ndigũtũra nungagĩrĩrwo nĩ njohi.
Sasa hii mambo yake
Niĩ ndigũtũra nungagĩrĩrwo nĩ njohi.
hebu imagine.
Mĩaka yothe mũndũ mũrebi okage mũrĩu.
Imagine. Hmm?
Eh?
Rĩu kaĩ gũkũ gwatuĩkire kwao? Eh? Wachira. Gũkũ gũkoragwo gwĩ kwao.
Ni kwako lakini na wewe umelewa sana.
Na angĩkorwo nĩ gwakwa rĩ, ekũingata Ũguo nĩ ũndũ wake na nĩ ndĩmwĩrĩte tiga kũmũingata, akasema yeye huyu maraya ndoke kwenda. Eh?
Rĩu tũtiraria ndeto cia nyina wa Cikũ, tũraria ũhoro wa mũgũnda na gwaka.
Toka kwenda
Na rĩu ona maũndũ ti maingĩ mekwendeka,
hiyo mambo.
Unashinda
Sasa mambo ya shamba imetokea wapi? Mambo ya shamba
twĩna ngari haha. Andũ aya South Africa mathiĩ mone nĩgetha mathiĩ na ũira mũiganu.
hawa mafundi uliachia ni akina nani?
Hawa watu wa South Africa waende waone.
ana hiyo nyumba nimejenga huko Kiambu na uende na nitakupeleka we, ndio na maana nakwambia usubiri, subiri, mambo yote mimi niko nayo.
Na unaachia mafundi.
Ngetĩkia ya mũthee ndona, nitaamini mzee wakati nitaona nijue amefanya kazi.
Usubiri, wachana na mama yako.
Pesa yake yote ni ya pombe
Mama yako vile anasema sasa, si ni mimi ulitumia pesa, si ninakwambia nimekujengea, si nimejenga
Nimekutumia pesa mingi. Wewe ukiniambia mimi sijaona.
huko shamba ya Kiambu, nimejenga na huko kuna watu wanakaa wapi?
Wanakaa huko
Kwa hivyo usiende sahi, kwa sababu utaenda kusumbuana na yeah.
na watu.
So listen me, live about your mom, your mom.
ya mama.
Kumbuka, kumbuka, sikia,
Na kutoka ujenge ushapeleka mama akaone.
Sasa hata wewe umeshikana tena na mama yako, kwa nini sasa? Angalia hata tena
Mama ushaonyeshwa hiyo nyumba?
Hata nimeisikia leo, nimeisikia leo kuna
Eh?
akakutafutia tena bibi hiyo.
nyumba anajengaga
Sasa tena mmekuwa tena wengine.
Wachana na ya bibi.
Sasa amekutafutia bibi
Bibi mgani?
mwingine na wakaenda kuhanda ithĩgĩ, eh? Kujua kwa kina msichana, na huyu anatafuta wazee, wazee wanapewa pesa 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 ke? Eh? Wanajasiwa pesa hivi kutoka wapi? Kwa mtoto yangu.
Ilikuwa mpango ya nani?
Mpaka mimi nakuja naambiwa na wazee, tulikuwa kujua kuonyesha kusema mtoto yako amechukua msichana kutoka kwa mzee mwingine. Sasa na tumekunywa na wananinunulia pombe mimi.
Yeah.
Wananinunulia pombe, yaani pesa nyingi. Mimi nakaa blackout, blackout, blackout. Yeah, they bite me a drunk there. Yeah.
Oh, mzee, ngoja Wachira, did you ulipeleka ulienda ukaanda ithege kwa bibi mwingine?
Na wewe mzee. Hiyo mzee anajua. Si ati ajui.
Hey, she find another man to go to plant, eh, that digi. Yeah.
Huyu.
Yes.
Na alikuwa ametumwa na nani?
He behaved like she can't not tell me that there is something.
Lakini kama ulikuwa mlevi mzee.
Ah, no, no, no.
Okay, Wachira, kuna kitu unajua, mnaona ni kama wacha niwaambie.
Kwani nakuwanga mlevi? Hii mambo yote nimefanya hii boma,
Mzee knows what he's saying.
hii mambo yote nimefanya hapa,
Mam, ni kweli kuna mama msichana ulienda mkapande mkaanda ithege?
nimefanya nikiwa pombe.
mtu wa South Africa. Wacha nikuulize swali. Mimi hata sijawahi panda ndege. Kwa hivyo kama kuna mtu amekuja akipitia kwa mtoto wa huyu,
We nĩ watwara athuri, wathiĩ na athuri, watige maũndũ maku.
na kama Wachira amejenga nyumba, hata wamama anaweza kuwa na wawili ama watatu.
My God. Wazee nani alitafuta?
Wewe na unakuanga mlevi, wewe na unakuanga mlevi,
Wakwenda kina bibi ya Wachira. Mimi si baba ya Wachira. Nisimame hapo niende tukapande hiyo.
uende ukaanguke kwa wenyewe, na unakuanga mlevi 24/7.
Naanguka kwani mimi ni mgonjwa? Kwani mimi ni mgonjwa?
Ulituma mama yako aende akarashirie you have another wife?
Naanguka kwani mimi ni mgonjwa?
Uko na bibi mwingine?
Hapana.
Baba yako anasema, mama yako kuna maneno anasema kwa kweli.
Nataka nisikie mzee ametoa wapi hii maneno.
Una nani?
Huyu alikuwa na kibanda hapa, alienda kaleta mwingine,
Uko ulienda kwao kwa huyo?
kaleta mwingine, akatafutia
Hii mambo hata nasikia na wewe mzee.
Mam, nikuulize.
sasa.
Kijana wako alikutuma ukahandele ithege bibi mwingine?
Kuna kitu nataka kuambia kijana.
Sasa hii mambo mimi nimeshindwa. Hii boma nimeshindwa mambo hivi.
Wachira aliniwekelea mambo mingi sana hapa. Na mimi kama mzazi wa mama nilijitwika na nikayaficha. Na nikasema wacha nisiongelee kwa nyinyi watu wadogo sababu hata mzee hakuwa.
We baba yako hata hakuna mtu anasikiaga. Hakuna mtu anasikiaga.
Lakini Wachira nimefurahi sababu ako na
Na nyumba.
Kuna.
amejenga na amejengewa na baba yake. Lakini South Africa kama mwanaume alienda na akapata kasichana kazuri sana ka Kiambu na kako na katoto.
Hiyo mambo hatungekuwa tunaongea saa hii mama.
Wacha mama aongee sababu wewe ulikataa kuongea hiyo maneno yote. Kwa nini usiongee mama, usiache mama aongee? Unajua tunaweza kuwa tukisemanga mzee ni mbaya, mama ni mbaya, wewe ni mbaya, mama Shiko ni mbaya, lakini kuna
I'm not bad. I know what I'm talking. Eh? I'm not drunk.
you were never invited in that
I'm not drunk. I'm talking what is there.
Nilisema hivi, watu wa South Africa msikie. Wachira atakapokuja, sababu hiyo ni mimi nilitangulia kwenda kusema kwa huyu msichana, maana nimeletewa msichana na ako na katoto. Nikasema nitume watu tu ambao si wa boma, lakini Wachira atakuja ashike baba yake mkono, waende huko wakarashie.
Watu natafuta watu huko, natafuta watu,
Hiyo ilikuwa kwa Ndaithege.
nachana na watu wa boma.
I think the best way, siwezi taka tuongelee.
Mambo yani ingine yani hiyo.
Wewe umesema ya kwamba ulijenga nyumba, ni kweli?
Nimejengea yeye kwa shamba ingine yangu huko Kiambu.
It's clear.
Tutafanya hivi mzee, nitapigia mama Shiko akuje, tuko na gari hapa nje, tuende tuone hiyo nyumba.
Hatuendi leo, goja Jumamosi.
Wacha mama Shiko apigiwe. Chukua simu mpigie.
Unaona Jumamosi, sikia Wachira, huko kuna watu.
Wacha nipigie mama Shiko. Hmm? Mimi sina shida na watu, mimi sitasumbua, nataka tu kuona nyumba.
Don't go there to disturb them. Don't go there to disturb.
Wacha nipigie mama Shiko,
Kuna watu na usiende kuwasumbua, wako kazini wengine, na hiyo mambo wachana nai.
Wacha apigiwe mzee. We put everything clear, watu wa South Africa waone hii maneno yote. Pigia mama Shiko.
wacha achukue simu mama Shiko.
Jumamosi, Jumamosi tutaenda huko.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.